Mungu, na itika wito wako, umenijua mimi hata kabla sijaumbwa, kabla sijazaliwa mimi, wewe ulinitakasa.
Naam, hujambo na karibu sana mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya YouTube ya Radio Maria Tanzania. Siku nyingine ninakukaribisha hapa katika kipindi cha Safari ya Wito, sehemu ambapo tunapata kusikiliza safari za watu mbalimbali juu ya wito ambao wameitikia tangu ile siku ya kwanza ambapo walipata kusikia sauti hiyo ikiwaambia katika nafsi zao. Siku nyingine tena ninasema asante kwa upendo wako na uaminifu, hata kuendelea kuhakikisha una subscribe katika chaneli yetu ya YouTube ya Radio Maria Tanzania, vivyo hivyo kuendelea kufuatilia matangazo yetu katika kituo chako pendwa kabisa Radio Maria Tanzania, iliyo sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Ninayekuletea sehemu hii ya kipindi hiki cha Safari ya Wito ni mimi Fred William, mtumishi mdogo nisiyestahili. Na kwa namna pekee kabisa siku hii ya leo, mgeni ambaye niko naye si mwingine bali ni Sista Maria Norbet Bandihai, sister wa shirika la Teresia Mtoto Yesu la kule Jimbo Katoliki la Bukoba, ambaye niko naye siku hii ya leo. Atatufahamisha kwa mapana zaidi juu ya safari yake ya wito kuanzia siku ya kwanza mpaka hii leo, na ninavyokuambia hapa nilipo sipo Jimbo Katoliki la Bukoba, ila safari ya kimisionari kupeleka habari njema ndiyo ambayo imefanya tumekutana hapa, ambapo yupo katika mazingira ya utume. Atatuambia ni wapi na nini hasa ambacho kimemfanya wepo hapa kwa siku hii ya leo. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera kwa utume.
Asante na wewe hongera pia.
Asante sana. Ni furaha yangu siku hii ya leo kuwa nawe katika kipindi cha Safari ya Wito, lakini pia ni kushukuru sana kwa kutukaribisha kuzungumza nawe.
Asante sana na mimi nafurahi kukutana na nyie.
Ndiyo.
Ni furaha yangu iliyoje, na mimi nawakaribisha sana.
Asante sana. Sister, tukitaka kufahamu safari yako ya wito, lazima tuanzie katika msingi kabisa wa chini. Ninafahamu kwamba wewe ni miongoni mwa wale ambao walipata elimu tangu ya awali. Unaweza ukatuambia elimu yako ya msingi ulianzia wapi hasa?
Haya. Basi kabla sijaingia elimu ya msingi, naomba nijitambulishe kwanza majina yangu na ninakotoka na nimezaliwa kivipi.
Ndiyo.
Kwa jina naitwa Sista Maria Pudensiana Kokuleba, binti wa Mzee Norbert Rwezaura Bandihai na Bi Paulina Mkarunyaga Tadeo Baraka. Nimezaliwa katika kitongoji cha Kizigo, kijiji cha Itawa, parokia hiyo hiyo ndio yenyewe parokia Itawa.
Sawa.
Zamani kata Karabagaine, zamani tulikuwa na tarafa, ilikuwa ni tarafa ya Mtwara. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa 8 kati ya watoto 10.
Ndiyo.
Kwa hiyo namshukuru Mungu aliyenipendelea kwa namna ya pekee kati ya wale watoto 10, akanitoa, akaniita ili niwe mtumishi wake katika kuendeleza neno lake la uinjilishaji. Kwa hiyo basi mimi nilianza shule ya awali prep mwaka 75 katika shule ya msingi Itawa.
Ndiyo.
Basi katika kumaliza huo mwaka 75 ndio mwaka niliyopata komunyo ya kwanza. Na huo huo mwaka 75 ndio niliyopata kipaimara. Tulipata komunyo ya kwanza katikati mwa mwaka mwezi wa 6 wa 7, alafu tukaja kupata kipaimara mwishoni mwa mwaka Disemba na marehemu Askofu Nestor Timanywa. Kwa hiyo basi mimi nimesomea katika hiyo shule ya msingi Itawa kuanzia darasa la kwanza. Baada ya kutoka prep tukaingia darasa la kwanza. Nimesoma hapo hapo tukiwa na walimu wazuri wanaotufundisha dini, tukiwa na mapadri wazuri waliokuwa wanatuelekeza, wanatupenda. Mmoja wapo ni Father Erasmus Bahai Nako ambaye alikuwa karibu na sisi sana. Kwa hiyo mimi katika kusikia wito wangu ulivyokuja kuanza nikiwa darasa la 4, nilikuwa darasa la 4 nikamuona sister mmoja Mtereza, sasa hivi ni bibi anaelekea, ni Sister Georgia Kanyawera, ni mzaliwa wa Itawa.
Ndiyo.
Mimi pale nilikuwa sijui ni mzaliwa wa wapi, ila ilikuwa Jumapili tukaenda kanisani, nikakuta sister amekaa kwenye nafasi ya watoto. Kwa hiyo mimi nikawa nimekaa nyuma yake, nikawa namwangalia kila step. Yule sister ametulia, Anavyomsikiliza padri, anamwangalia padri, wakicheka anacheka kidogo taratibu. Yaani kila kitu kikawa basi, kila kitu kikawa nakipenda. Ageuki nyuma wala ovyo ovyo, alikuwa ageuki nyuma. Nikamwangalia tangu ameanza misa mpaka mwisho. Kwa kweli nilifurahia sana, na wito wangu ulianzia hapo. Nikasema hivi, kwa nini na mimi nisiwe sister kama huyu sister? Mbona nilikuwa simjui jina lake, nilikuwa namuona tu ni sister wa makamu, mimi simjui, lakini nikasema kwa nini na mimi nisiwe kama sister hivi?
Ndiyo.
Nikawa na mimi nakaa kanisani natulia kama yeye, angalia anavyocheka, anacheka taratibu kwa yani, basi kila kitu alichokuwa anafanya nilikuwa nakipenda. Kumbe haikuishia hapo, huo moto nikaendelea kuwaka huo moto moyoni mwangu.
Mm.
Nikaendelea hivyo hivyo. Father Erasmus sasa akawa ametuuliza, akasema jamani, kama kuna wanaopenda usista waje kwangu.
Mm.
Nilikuwa wa kwanza kukimbia kwenda kwa Father Erasmus.
Mm.
Nikasema na mimi nataka kuwa sister kama yule sister tuliyemuona kanisani. Haya, kweli tukiwa darasa la 4 akatuandikisha. Tulikuwa jumla ya wasichana 7 tuliojiandikisha.
Mm.
Basi kwa hiyo sasa Father akawa anaanza kutufuatilia, anatuita masista wadogo, tunaitika, tunakimbia.
Mm.
Tukitoka break tunaenda kwa Father. Sisi masista wadogo, kama ana kazi twende tufagie kanisa, twende tupanguse benchi.
Mm. Mm.
Kulikuwemo mama mmoja ndiye alikuwa anafanya kanisani, Marcos Tansia. Kwa tunaenda kumsaidia. Hapo Father anasema, Makosi, nimekuletea masista wadogo. Basi kwa kweli tulikuwa tunachangamka na tunafurahi, yani kwamba sisi tuko masista wadogo.
Mm.
Nikaendelea la 4 likaisha, la 5 tukaingia la 5. Nikiwa darasa la 6 nikapata kichocheo kingine cha kutaka nipende wito wangu. Kaka yangu ninayemfuata akiwa wa pili, nikiwa wa pili, akaugua macho. Alipougua macho, kusema kweli kilikuwa ni kidonda kwetu. Mimi hasa niliumia na mdogo wangu, maana tulikuwa nyumbani. Kaka alikuwa ametoka Dar es Salaam anasomea Mzizima, amekuja nyumbani likizo kumuona baba. Baba alikuwa anaumwa. Basi akaja kumuona baba kwa muda tu mfupi. Akaja akakaa pale wiki, mama hakuwepo, alikuwa mama yuko Dar, mjomba wetu alikuwa anaumwa, mama alikuwa amekuja kumuuguza mjomba. Basi kwa hiyo tukakaa pale nyumbani. Baada ya wiki moja ya pili, kaka akaanza safari ya kurudi Dar. Mimi na mdogo wangu Levina tunavyofuatana tukamsindikiza kwa miguu, tukatembea hivyo hivyo moja kwa moja mpaka custom. Wakati meli ilikuwa inaenda masafa ya jioni, sio usiku, kutoka Bukoba kuja Mwanza.
Mm. Kutoka Bukoba kwenda Mwanza. Ndiyo.
Tukacha tukamfikisha, na kwa vile mwenyewe alikuwa ni mwenyeji, alikuwa yuko sekondari, akatuzungusha kwenye meli.
Mm.
Katuzungusha meli nzima, wapi second, third, first, wapi huko kwenye injini tukafika, akatuonyesha makapteni. Kwa kweli tukachangamka, tukafurahi kweli.
Mm.
Tukafika baada ya kuona kwamba imekuwa jioni, sisi tukarejea nyumbani. Mwenyewe tukamwacha kusudi aendelee na safari yake. Kafika Mwanza kesho yake, ilikuwa ni Jumatano, maana alitoka Bukoba ilikuwa ni Jumanne. Ilikuwa ni Jumatano, anajipanga kuondoka Alhamisi na treni kwenda Dar, kuelekea Dar.
Da.
Sasa Mwanza alikuwepo mjomba wetu Mzee Jonathan Kagaruki Baraka. Alikuwa anakaa Mwanza na familia yake. Mwenyewe alikuwa ni mfanyabiashara wa ndizi.
Mm.
Toa ndizi Bukoba analeta Mwanza. Mwanza hivyo hivyo, ruti hizo za kuzunguka, mjasiriamali.
Mm.
Sasa kaka akawa amekatiwa tiketi ya hiyo Alhamisi. Kaka Jumatano hiyo alipofika asubuhi, kashinda wanazunguka na mtoto wa mjomba humo mjini Mwanza, walikuwa wanakaa Rufiji. Basi walikuwa wanakaa Rufiji. Basi ile Alhamisi ile jioni basi saa 10:30 11 wakaanza safari ya kumsindikiza kaka kwa miguu. Mjomba Jonathan huyo alikuwepo na Nelson, wakashika mzigo wake wakaanza kumsindikiza kwa miguu, wanashuka. Walipofika Mwanza, kabla hawajafika railway, katikati pale kuna sehemu ina kisamaki. Kwenye baraza fulani hapa wanashuka kwenye, kwa wenyewe hawakupita kwenda na usafiri wa gari. Kaka akasikia hawezi kuona, akaanza kuona ukungu. Sasa akaanza kuanza kushika macho yani. Sema mjomba, mbona sioni vizuri? Mjomba akasema wewe Fili, hivi mbona unastania? Umekuwaje? Mbona tumeshinda vizuri na wewe? Akasema mimi sioni vizuri, naona watu kama ukungu, yani watu wanaotembea naona kama ni miti miti hivi, siwaoni vizuri.
Mjomba akasema wewe, hebu rudi pembeni. Akarudi pembeni kwenye baraza, wakasimama. Walipokuwa wamesimama hapo kwenye baraza, akaanza kujipikicha pikicha macho, lakini bado hakuna kinachoendelea. Mjomba akaamua basi turudi nyumbani, kesho asubuhi nikupeleke Sekou Toure. Sasa huyu nani mtoto Nelson akaenda kubadilisha tiketi. Akaelekea kuelekea custom nani railway kubadilisha tiketi, mjomba akarudi nyumbani. Sasa aliporudi nyumbani wakakaa, haelewi kinachoendelea ni nini. Anamuuliza, wewe Fili, imekuwaje? Wakasema mimi nimeshtukia ghafla, naona ukungu tu. Basi mjomba akasema hapana, kesho asubuhi nitakupeleka Sekou Toure. Basi ilipokuwa kesho asubuhi alimpeleka Sekou Toure. Wakaenda wakampa dawa ya kuweka kwenye macho, akasema uangalie, tuangalie ndani ya wiki moja labda utakuwa vizuri. Wakarudi pale nyumbani. Kwa kweli ikawa kazi bure, dawa wakaweka, lakini ndani ya wiki ule unafuu haukupatikana. Kwa hiyo mara moja mjomba akapiga simu Bukoba, kamtumia rafiki wa baba ambaye walikuwa bado wana simu zile za kukoroga za awali. Akampiga simu akasema, jamani, Fili hajafika Dar es Salaam, bado yuko Mwanza, maana macho hawezi kuona vizuri. Baba akasema nini? Fili aliyetoka hapa mzima, imekuwaje? Akasema hatujui, na sisi ilikuwa ni ghafla. Basi sasa baada ya kuona hivyo, baba akasema, wakamuuliza turudi nyumbani au tufanyeje? Baba akamwambia mpeleke Dar es Salaam, huko huko kuna ndugu zake, huko huko kuna mama yake. Sasa mkumrudisha kijijini, mimi nitafanya nini? Mimi sina la kumsaidia. Kwa hiyo mjomba na mwenyewe akakata tiketi, akaamua kumleta mpaka Dar es Salaam. Ikawa safari hivyo. Sasa wakatujulisha nyumbani kwamba anaumwa. Kwa kweli ilikuwa ni kilio. Mimi na mdogo wangu tuliumia sana, tukaanza kupiga picha tulivyomsindikiza, alivyotuzungusha kwenye meli nzima, alivyotutembeza, yani basi kwa kweli ukawa uchungu kwetu. Lakini basi tukalia, chakula tulikuwa hatuli, tunashinda tunalia, baba anatubembeleza. Basi sisi tulikuwa na watoto wa dada wanalelewa pale nyumbani. Basi ikawa ni huzuni kusema kweli, kipindi kirefu. Sasa kichocheo kikaja, maana masista wa Poor Clare ndio walikuwa wameripoti Itawa enzi hizo, mwaka 80, ilikuwa ni 80 na 78, 79, 78, miaka hiyo ndipo walikuwa wamekuja pale kufungua kwanza makao yao. Sasa nikasema sasa mimi nitakuwa sister, maana nasikia masista oga wanasali novena. Sasa mimi naenda kusali novena kusudi kaka yangu apone.
Kakangu apone.
Nikawa na mambo haya mawili.
Mawili.
La kwanza napenda kuwa sister kama sister yule niliyemuona kanisani. La pili napenda niwe sister niende nisali novena kusudi nimuombee kaka yangu apone, maana masista wanajuaga kusali novena. Basi kwa hiyo nikaishi nikiwa darasa la sita hapo. Huo tulipofunga Disemba, mimi na mdogo wangu wakawa wametuleta Dar es Salaam kusudi tuje tumuone kaka. Basi kwa mara ya kwanza kuingia kwenye meli. Yaani sio mara ya kwanza kuingia kwenye meli, kwenye treni. Kwenye meli tulikuwa tunakuja Mwanza, kwa kulikuwepo dada yetu mkubwa anaolewa huko. Alikuwa anakaa Mwanza. Kwa hiyo tulikuwa tunazoea meli, lakini treni ilikuwa bado. Kwa hiyo tukatia tiketi, tukafika Mwanza, tukashinda kwa mjomba. Mjomba jioni akatupeleka kwenye treni, umetuonyesha na vyumba, tulikuwa watu 6. Basi wewe kitanda chako kitakuwa hiki, lakini sisi tulikuwa tunashinda nje. Tunaangalia, yani kila tunaangalia maajabu, tunaangalia treni ilivyo ndefu, tunaanza kuhesabu mabehewa, tunaanza kuangalia miti, tunaanza. Kwa kweli safari ilikuwa nzuri. Safari ya siku 3, maana tulikuwa tunatumia siku 3 kuja kufika Dar es Salaam. Kwa kweli safari ilikuwa nzuri. Tukaja sasa, kilio kikaanza tulipokaribia kufika. Tutamwona kaka aoni. Kweli kaka hatuoni kabisa kama zamani. Tukaanza kulia. Mjomba sasa aliyetupokea akaanza kutubembeleza. Nyie msilie, sasa mkilia na mwenyewe atalia, msilie. Haya, tukajikaza, tukaacha kulia. Tulipofika alikuwa anakaa Kibaha, anaishi Kibaha kwa mjomba. Amepewa chumba chake, kwa hiyo anajua maisha juu step, anatoka atakuja kabarazani hapo akae, wanamwekea chai, anapapasa, anashika kikombe anakunywa nini kila kitu. Basi sisi sasa hivyo vitu vilikuwa ni vigeni kwetu. Tulivyomuona hivi tukaanza kulia mbele yake. Mjomba akasema nyie, sasa na mwenyewe akaanza kutubembeleza sisi. Nyie Pude, Levina, mnalia nini? Msilie, mimi nitapona. Mimi naendelea vizuri, nyie mnalia nini? Msilie.
Tukasikia ametufariji, lakini tukawa tunasikia uchungu tulivyozoea kumuona. Alafu alikuwa anatuwekeaga na mziki zamani, ndiye alikuwa DJ wetu kwa familia.
Mm.
Tukaanza kusema jamani, aliyekuwa anatuwekea mziki akija likizo sasa amepofuka, tutakuwa tunawekewa na nani? Maana sisi tulikuwa tunachezea disco ndani, tulikuwa hatuendi disco lile la kukusanyika lile la kwenye nani la nje, tulikuwa hatuendi.
La nje.
Yeye kila likizo alipokuwa anatoka Dar, akija nyumbani palikuwa kuna viredio vikubwa na vispika, mwenyewe ndiye anakuwa DJ, anawawekea mziki, mnacheza sebleni humu mpaka na mvua mnazivua vifua wazi.
Mm.
Basi kwa hiyo tukawa tuna mengi ya kufikiria juu yake na yanatuumiza. Haya, nikakaa hivyo, likizo yetu ikaisha. Ilipoisha likizo tukamwaga, tukatafutia tiketi tena ya treni, tukarudi Bukoba. Kwa hiyo moyo bado nikasema lazima nakuwa sister.
Mm.
Nakuwa sister nimuombee kaka yangu apone, atapona tu, lazima kaka apone. Basi tukaingia darasa la 7, mtihani wa usista ukachelewa kuja kufanya, tukafanya wa serikali.
Mm.
Baada ya kumaliza wa serikali, tukawa tumemaliza wa serikali, sasa turudi shuleni, tukafanya graduation, tukamaliza, tukaenda nyumbani.
Mm.
Tukiwa nyumbani wakaniambia, wewe Pude, unaenda Dar es Salaam, uende kufanya tuition, maana inapaswa uende sekondari. Ya. Mtihani wa usista ukawa umeingia.
Mm.
Na mimi nikasema hesi, mimi nishajiandikisha tangu zamani.
Mm.
Father Erasmus alienda kutafuta mwenyewe. Yaani walisahau kututumia parokiani kwetu.
Mm.
Kwa Father Erasmus Jumapili akauliza, nyie wale wasichana waliojipenda kuingia usista bado mpo? Tukasema tupo. Akasema kwa hiyo mimi kesho asubuhi nitachukua pikipiki naenda Kashozi kutafuta mtihani wenu, mkae maeneo ya karibu. Tukasema sawa. Akaamka asubuhi akachukua pikipiki akaenda Kashozi, kamuomba mama Sister Delefina, ndiye aliyekuwa mlezi wa maaspiranti.
Mm.
Akaomba mtihani akauleta. Alipofikisha akatuita, tulikuwa wasichana 7.
Mm.
Akatuita tukafanya huo mtihani tukamaliza. Lakini sasa majibu si mpaka yachukue muda mpaka yatoke.
Okay. Mm.
Akarudisha mtihani Kashozi. Kwa sababu hiyo father tunamkumbuka mpaka dakika hii. Ndiye alikuwa baba yani ni mmoja wapo aliyetetea wito.
Mm.
Basi matokeo yakachelewa. Mimi nyumbani wakasema unaenda Dar es Salaam kwenye tuition, mambo ya kukaa hapa tu hayapo.
Mm.
Nikasema mimi Dar es Salaam, msubiri basi mtihani kwanza wa usista uje, nitaenda baadaye.
Mm.
Wakasema sasa mtihani wa usista unakuja lini?
Mm.
Hatuwezi kusubiri uende. Wakanilazimisha. Anyway, kwa vile nini uko mtoto, basi nikakubali, wakanikatia tiketi nikaja Dar es Salaam.
Mm.
Lakini nikaja roho inasononeka. Mimi jamani, mimi nimefanya mtihani wangu wa usista, sasa wakiniita nitafanyaje? Basi nikaja kwa dada, alikuwa dada yangu alikuwa anakaa Mlalakuwa
Mm.
kule chuo kikuu. Basi nikafika pale wakanipokea, watoto wa shemeji wakanikaribisha pale nyumbani. Nikaanza maisha ya mjini, lakini nikawa sipendi sana.
Mm.
Yaani bado roho yangu inarejea Bukoba.
Mm.
Nafikiria mtihani wa busista. Nikakaa pale, walikuwa vijana wamemaliza form 4, wengine wako sekondari, wakaanza. Nikakuta na mtoto wa shemeji mwingine yuko humo na mwenyewe amemaliza la 7.
Mm.
Wakawa wanatupa masomo, wanatupa tuition.
Eh.
Wakaanza tuition. Tumefika kwenye tuition katikati, dada kaanza kuniambia, unajua wewe Pude unaenda Iringa. Kasema Iringa? Mbona mimi Iringa hakuna mtu ninayemfahamu?
Mm.
Akasema unaenda Iringa kusoma.
Mm.
Akasema nitapelekwa na nani? Akasema utapelekwa na kaka Gerard, nimeshamwambia. Kaka yangu alikuwa anakaa Dar es Salaam, yuko kaka Gerard, kaka yetu mkubwa.
Ndio.
Akasema atakupeleka. Akaja na godoro. Nikajisikia yaani roho inauma kiasi kwamba sijui nifanyeje.
Mm.
Basi kaanza kufikiria, akasema jamani, yani mtihani wa usista ndio hivyo umenishinda.
Mm.
Ngoja tupokee simu. Mwezi 82. No, 83.
Mm.
Tarehe 2 Januari, tarehe 2 Februari. Ngoja simu ipokelewe. Ya nyumbani ni hizi za kukoroga.
Eh.
Nikaenda mimi kuipokea. Nilipopokea aliyeongea ni mjomba.
Mm.
Mama Kimu yuko wapi? Nasema yuko kazini. Hapo una nani? Kasema nina kaka Chale, alikuwa mhudumu anaitwa kaka Chale nyumbani.
Mm.
Kasema sasa nataka kukuambia wewe Pude umeshinda mtihani wa usista. Alafu unahitajika haraka tarehe 7 huwa umefika au utapitwa. Yei yei. Sijui simu kama nilirudisha kwenye receiver, sikumbuki. Sikumbuki.
Mm.
Yaani nilichemka. Unajua kule kuchemka.
Yeah.
Nikakimbia, nikaenda kwa kaka Chale. Nikamwambia kaka Chale, nimeshinda mtihani wa usista. Mimi naenda Bukoba. Akasema wewe, mbona wameshakutafutia shule Iringa?
Mm.
Unaenda kwanza kusoma sekondari, mambo ya usista utasoma baadaye. Nikasema hapana. Haya, nikamwacha, nikaenda kwenye simu, nikaichukua simu. Nilikuwa najua namba za dada za kazini.
Mm.
Nikabonyeza bonyeza bonyeza bonyeza, nikampigia dada. Akapokea simu. Nikamsalimia dada, mjomba amepiga simu eti nimeshinda mtihani wa usista na wananihitaji haraka, eti tarehe 7 ndio mwisho. Basi dada akasema sasa hayo usubiri, kwa sababu kuna mawili, inawezekana kaenda shuleni kwanza, usista utaukuta mbele ya safari. Akasema dada, mimi kwanza usista, shule baadaye. Akasema wewe usubiri nitakapokuja nyumbani. Sasa hapo sijui kama nilikuwa nasali au nilikuwa nafanya nini, lakini yani nasikia moyo unafanya unachemka.
Mm.
Nikafurahi, nikasema hapo afadhali niende Bukoba, niende kwenye mtihani wa usista, umeshinda, niende kwenye usista. Haya, dada akaja, namwangalia machoni, namcheki kila step.
Mm.
Namkaribisha, nampokea pochi yake, alafu namwangalia kwa makini. Na mwenyewe ananiangalia, akasema wewe mbona leo hivi umechemka? Akasema dada, nimeshinda mtihani wa usista. Akasema lakini mbona tulikuwa tumeshaona kwamba uende sekondari.
Mm.
Wewe ukasome sekondari kwanza, uendelee kuwa mkubwa zaidi kidogo, halafu kwenye usista utaenda.
Mm.
Akasema dada, jamani, mimi usista kwanza. Akasema subiri niongee na kaka zako. Lakini tungeona uanza kwanza usome.
Mm.
Usome sekondari kwanza. Mimi nikasema dada, usista kwanza, sekondari baadaye. Sasa nikaona dada akasema Mungu wangu, hivi huyu anaweza akanipeleka sekondari kweli, akaniachisha usista wangu? Nikanyamaza. Dada kwa hiyo siku zilikuwa hazipo.
Eh.
Kesho yake akawa ameongea na akina kaka. Wakaongea, mimi hawakuniita.
Mm.
Si waliongea nini? Basi baadaye dada akaniita akasema Pude, haya tumeona utaenda Bukoba, utaenda kwenye usista huo unaotaka. Lakini je, utauweza?
Yeah.
Nikasema dada, nitaweza. Sasa kulikuwepo sista moja alikuwa ameshaacha usista huko kwetu.
Mm.
Tuna ujamaa, mtoto wa mama yetu mkubwa.
Mm.
Alikuwa ameingia tena kwa Batereza akatoka.
Ndio.
Sasa akasema au na wewe utafanana kama huyo. Nikasema hapana dada, mimi nitajitahidi. Utajikaza au naenda kutuletea aibu tu? Nikasema dada, hapana, mimi nitajikaza, sitakuwa kama yeye. Akasema haya, kwa hiyo utaondoka hapa tarehe 5. Kwa hiyo kuna siku moja tu katikati ya kesho yake ya tarehe 4.
Mm.
Tumekupatia tiketi ya ndege. Akasema ndege? Kumbe naenda kwenye ndege, nitaingiaje huko juu? Kwa hiyo hicho kikao ni tukio la kihistoria kwangu. Maana sijawahi mimi kuingia kwenye ndege.
Mm.
Basi nikasema nitaingiaje huko juu? Akasema wewe, Mgisha atakupeleka. Alikuwa ni mtoto wa shemeji.
Mm.
Akasema Mgisha atakupeleka mpaka akufikishe nyumbani Kizigo. Atafika pale airport, atachukua taxi akupeleke mpaka akufikishe nyumbani Itawa. Ukishafika nyumbani mwenyewe anageuza, anaenda Bugabo kuwasalimia wazazi huko, alafu baadaye anarudi.
Mm.
Akasema kwa hiyo siku tarehe 4 nikashinda nazunguka kwa jamaa kuaga.
Mm. Mm.
Tulitembea Dar es Salaam na dada yangu kusudi niwaage.
Mm.
Naenda hapo nafurahi. Utaanza sina akili sawa sawa.
Mm.
Basi na kweli siku ikafika, tarehe 5 ikafika, wakatupeleka, wakatuleta airport. Ndege wakaenda wamenishika mkono, maana nilikuwa siwezi kutembea, naogopa yani kutembea kwenye zile ngazi za kwenda kwenye ndege, naogopa.
Mm.
Huyo Mgisha akanishika mkono. Akanishika mkono, alikuwa ameshika begi langu, sanduku, akasema vifaa vingine utanunua Bukoba.
Mm.
Haya, nikapanda tukaingia kwenye ndege, wakanifunga mkanda. Hiyo safari ikaanza, tukatoka Dar mpaka Bukoba. Bukoba akatafuta taxi kama walivyomwagizia yeye. Yeye alikuwa sekondari.
Ndio.
Akanipeleka mpaka kijijini. Kafika hapo wakafurahi wazazi waliponiona, wakafurahi.
Baba na mama walifurahi kusema kweli.
Na kabla ya kuendelea sister, wakati unatamani kuwa sister kama ambavyo ulimuona yule sister mwingine kanisani, bila shaka habari hii uliipeleka nyumbani kwamba ninatamani siku moja niwe sister.
Mimi niliwaambia
Nyumbani kwanza walipokeaje kabla hii ya kurudi ya kutoka Dar es Salaam?
nyumbani baba na mama, kwa sababu mimi katika maisha yangu nilikuwa napenda nyumbani.
Ndiyo.
Nilikuwa napenda baba na mama sana.
Mm.
Alafu sasa nikawa kama mjukuu wao, maana mimi ni mtoto wa 8, bado tulikuwa tuna wadada zetu wakubwa na kaka wakubwa.
Mm.
Sisi tulikuwa kama wajukuu.
Ndiyo.
Kwa hiyo walikuwa ni watu wazima, walilipokea vizuri.
Mm.
Lakini na wenyewe wakawa wameniambia lile la Adventina.
Mm.
Lakini angalia, wewe usije ukawa kama wewe unavipenda kweli. Nikasema napenda.
Mm.
Utakuwa sister kweli? Nikasema nitakuwa sister. Au unaweza kuja ukafanya kama Adventina, walimgusia.
Mm.
Nikasema hapana, mimi nitafanya mambo yangu. Kwa hiyo waligusia. Alafu mimi nilikuwa daima napenda kukaa nyumbani.
Mm.
Sikupenda kukaa popote.
Mm.
Walinipeleka kwa shangazi, nikarudi, nikalia.
Mm.
Shangazi akanirudisha nyumbani. Kwa hiyo daima nilikuwa nataka kukaa na baba na mama. Ile kulala nje nilikuwa sipendi. Nikasema mimi nataka kukaa kwa baba na mama, sitaki kulala kwa watu.
Mm.
Hivyo nilivyokuwa nasema. Kwa dada nilitoka kwa sababu ya hiyo hiyo, dada alikuwa Mwanza.
Mm.
Wakanipeleka kwa shangazi nikiwa nilikuwa darasa la 3 la 4. Wakanipeleka kwa shangazi na kwenyewe nikalia.
Mm.
Shangazi akanirudisha asubuhi asubuhi alfajiri kunirudisha nyumbani. Nakurudisha kwenu, utakuja kwangu kuniaga ukiwa unaenda kuolewa. Nikasema haya. Kwa hiyo nilikuwa nyumbani napapenda sana.
Mhm. Sasa baada ya kutoka Dar es Salaam na kama ambavyo ile simu ulioisikia tarehe 7 unatakiwa uwe huko, umesema kwamba wazazi walifurahia kurejea kwako. Safari ya hapo ilikuwaje?
Safari ya hapo baada ya kufika nyumbani mimi tarehe 5 hiyo tarehe 5 yenyewe tulirudi mjini. Tukaja mjini na mama na ile taxi iliyokuwa imenifikisha.
Mm. Ndiyo.
Tukaja mjini na mama kununua vifaa. Walikuwa wametuma hela, wamemtumia mama hela za kununulia vifaa kadiri walivyokuwa wanahitaji.
Mm. Ndiyo.
Godoro, sijui ndoo, nini, vifaa vyote vya shule. Kwa tulirudi tena mjini.
Mm.
Tukashinda mjini na mama tunanunua hivyo vifaa.
Mm.
Tukaacha tumeviwekesha kwa shangazi yetu. Kuna shangazi yetu alikuwa anaishi mjini sokoni, alikuwa anauza kwenye kibanda sokoni.
Mm.
Tukaacha tumewekesha vifaa, tukarudi kijijini. Tukasubiri ile tarehe 7 tutoke kijijini, tupitie pale mjini kwa shangazi, tutoe vifaa, tuelekee Kashozi.
Ndiyo. Mm. Haya, baada ya kuona tuseme sehemu ya kwanza ya safari yako ya wito, namna ambavyo ulianza kusikia ule mwito ndani yako, hata kukataa kwenda Iringa katika masomo ya sekondari, mapokezi yalikuwaje pale Kashozi na ulipata picha gani?
Sekondari. Tena sikuanzia Kashozi.
Mm.
Yaani mimi tulikuwa tunajua kwamba tunaenda Kashozi, lakini baadaye walituambia kwamba hatuendi Kashozi, tunaenda pale Rumuli.
Ndiyo. Mm.
Mapokezi ya kwanza yalikuja tena yakawa kinyume.
Mm.
Lakini kwa vile nilikuwa natamani na napenda, sikukata tamaa.
Mm.
Tulipotoka nyumbani na mama, tukafika mjini kwa shangazi, tukatoa vifaa.
Mm.
Tukachukua safari moja kwa moja tukaenda Rumuli walivyotuelekeza. Kufika Rumuli pale tukawakuta masista wakatukaribisha. Sasa baada ya kutukaribisha wakachukua ile fomu ya kwao ya vifaa, wakaanza kukagua vifaa nilivyoleta.
Mm.
Alafu hapo hapo kulikuwepo fomu inahusu mambo ya daktari.
Mm.
Mambo ya daktari. Walikuwa wamenipeleka Kagondo kwamba nichekiwe.
Ndiyo. Fanya check up.
Check up. Tuliendaga tarehe 6 kufanya check up.
Mm.
Mambo yalikuwa mazuri kasoro kitu kimoja, nilikuwa siwezi kuongea vizuri, kutoa sauti. Nilikuwa nina tonsils.
Mm.
Na hizi tonsils si kwamba zilikuwa zimenishika kwa, yani katika utu uzima, tangu nikiwa mdogo.
Mm.
Nilikuwa siwezi kuongea vizuri. Daima mimi nilikuwa ndio ugonjwa wangu tu niliokuwa najua.
Mm.
Sikuwa na homa zingine, sikuwa na malaria wala sikuwa na nini. Ilikuwa ni tonsils tu. Kwa hiyo sasa kuongea, unaongea utadhani una mafua muda wote.
Mm.
Kwa hiyo sasa sister aliposikia hivyo, yule mkuu wa maaspiranti akamwambia mama, akasema mama, huyu mtoto wako inaonekana ana ugonjwa. Vipimo vingine vyote yuko salama, lakini kitu cha tonsils kinaonekana kwamba ni tatizo kwake.
Mm.
Kwa hiyo hatuwezi kumpokea. Nilisikia sijui nikielezeje.
Mm.
Nilisikia nimeishiwa nguvu. Akasema hatuwezi kumpokea mpaka awe amepona ugonjwa huu, kwa sababu sasa hata hawezi kuongea, ataenda aongeeje?
Mm.
Jamani, sasa mama akawaelezea. Akasema huyu mtoto tangu udogo wake anatibiwa Kagondo kwa Dr.
Mm.
Kankiza Bunshu, alikuwa anamuita Bunshu.
Mm.
Dr. Bunshu alikuwa ni mama mmoja ni sister mlei ambaye alikuwa amejitolea mwenyewe anafanya kanisani.
Mm.
Ni sister ambaye hakuolewa basi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwenyewe alikuwa anafanya hospitali. Akasema huyu mtoto alikuwa anatibiwa Kagondo muda wote maisha yake yote. Lakini Dr. Bunshwi alisema kwamba akikua inabidi hizi tonsils zake zifanyiwe operation ndio itakuwa dawa, la sivyo vitakuwa vinamsumbua.
Mm.
Sasa mama unasemaje? Mama akawaelezea.
Mm.
Sasa yule sister akasema, sasa mama hapo tufanyeje? Akasema mama, niko tayari nimpeleke hospitali, lakini kumrudisha nyumbani mwenyewe kwanza hapendi, anataka mwenyewe kwenda kwenye usista. Kwa hiyo kumrudisha nyumbani itakuwa ni ngumu. Basi mara moja wakatugawa sasa kwenye vituo Come and see.
Mm.
Walikuwa na wasichana wengine, wakatugawa watano, watatu watatu, wengine wanne, wengine wangapi. Kuna ambao walikuwa wameshatangulia kwenye vituo huko. Kwa hiyo mimi wakanigawa Mgana. Purposely Mgana kwa sababu Dr. Bunshu alikuwa ameshatoka Kagondo, ameshahamia Mgana.
Mm. Ameenda Mgana. Mm.
Wakanigawa Mgana. Kwa hiyo mara moja wakawa wamemjulisha mamea wa Mgana kwamba huyu ni mwaspiranti wetu, lakini anaumwa, hatuwezi kumpokea kwanza apone. Mama yake yuko tayari kumuuguza. Kwa hiyo wamekuja wote, mimi na mama.
Mm.
Mama alikuja kunifuata. Sisi wakatupakiza kwenye lori.
Mm.
Nakumbuka na magodoro yetu na nini. Kwenye lori tukaenda hivyo Rwamishenye hivyo hivyo Katoma hivyo hivyo Rwamishenye sijui wapi, tukapinda Bugandika kule, tulipita ya Bugandika, tukapinda Bugandika tukaenda mpaka Mgana.
Eh,
Baada ya siku si mbili na mama akaja. Mama saduri nyumbani kuambia yaliyotupata.
yalitokea. Mm.
Mama akaja. Mama yule alipofika tukaenda hospitali. Nikasajiliwa hospitali, wakanipokea mara moja. Daktari akapanga siku. Yaani sikulala tena, kama nililala siku moja.
Mm.
Ya kesho yake wakanifanyia operation. Kwa hiyo akawa ananiambia, Pude, unajua kutema?
Mm.
Nikasema utaweza, ujikaze. Nikasema yote nilikuwa nakubali.
Mm.
Basi siku ya operation ikafika, nikiwa na mama tukaenda theater. Ingia theater, wameandaa kila kitu hapo, naona mikasi nini, wakasema niachame, nikasimama.
Mm.
Kwa hiyo wanachukua vifaa vyao wanagandamiza ulimi.
Mm.
Wakachukua mikasi wakaanza kukata. Nesi mmoja ameshika ka container kakwe kama vile wanavyokata.
Mm.
Wakawa wamekata vidude vikubwa huku pembeni.
Mm.
Kuja kufika mwisho nikasikia kuumia, ganzi ikaisha. Mwanzoni walinidunda sindano za ganzi, ganzi ikaisha.
Mm.
Nikaumia, akasema oshasile, oshasile Pude. Akawa ananiuliza, nikasema naumia.
Mm.
Akasema nitakutela kasindano, nitakupea na kasindano. Akanidunda sindano tena ya maumivu upande ambao ulikuwa hujawa tayari.
Mm.
Akanidunda sindano, akaendelea na operation mpaka wakamaliza. Mara moja basi hapo nikalazwa, nikakaa humo hospitali na mama ananiuguza, chai ya rangi, chai ya rangi, chai ya rangi.
Mm.
Baadaye nikaanza uji uji, baadaye ndizi, nilipoanza ndizi lakini zilizosongwa songwa, zilizopondwa pondwa.
Mm.
Nilipoanza ndizi ndipo aliniruhusu. Nilimaliza kama wiki hospitali, wakaniruhusu, lakini sikuenda nyumbani.
Mm. Ndio.
Tukaenda konventini kwa masista. Kwa hiyo mama akaanza kuniuguza nikiwa konventini kwa masista.
Mm.
Masista wote wanatoka wanaenda kazini, au walimu au hospitalini au wapi.
Eh.
Kwa hiyo tukawa tunabaki nyumbani mimi na mama na wale maaspiranti ambao tuliwakuta na mwingine tulikuwa tumeenda wote.
Mm. Mm.
Tulikuwa maaspiranti wanne. Basi mama akaniuguza, akaacha nimeanza kula ndizi kawaida kama watoto wengine, nimeanza kuongea kawaida.
Mm.
Mama akarudi nyumbani, mimi akaniacha. Hapo ni mwaka 83. Mama akaniacha, nikafurahi. Hey, kasema afadhali sijarudishwa nyumbani. Yaani nikaona kwamba ni kitu cha muujiza wa kwanza niliyouona wala katika wito wangu ulikuwa ni huo.
Mm. Mm.
Maana nilikuwa nafikiria kwenda Iringa ambapo sijui, alafu hakuna mtu ninayemfahamu, nimwache baba na mama.
Mm. Mm.
Nilikuwa naona kwa kweli kwangu ni kero. Basi kwa sasa hapo nikaanza maisha ya malezi ya aspiranti na wenzangu na masista wetu.
Mm.
Kuna vipindi kama kawaida mnaingia darasani kama kawaida, jioni mnaenda kwenye shughuli za kujitegemea.
Mm.
Hivyo hivyo kila siku wametupangia zamu za kufanya nyumbani, wakatupangia zamu za kupika, zamu za kufanya mazingira, nini.
Mm.
Hapo yakawa ni malezi moja kwa moja, shughuli zote za malezi kama zinavyokuaga.
Mm.
Basi hatukufunga likizo 83, hatukuwa na likizo ya katikati.
Ndio.
Tulikuwa tunapiga mwaka mzima kama NDC, wanaita kama NDC, kwenye convent fulani ambapo unaenda kuangalia masista wanavyofanya.
Mm. Mm.
Je, na wewe utaweza?
Taweza.
Maana ni kuanzia kuamka saa 11 kamili alfajiri ndio ilikuwa ngoma sasa.
Mm.
Kuamka saa 11.
Na baridi ile.
Usingizi na baridi ya Bukoba.
Mm.
11:30 mwe mmeshakuwa tayari kanisani. Mwanze masifu ya asubuhi.
Mm.
Malize saa 12:30 mwende misa.
Mm.
Hapo mmeshamaliza masifu ya asubuhi, mmeshafanya meditation, mmemaliza, mnaenda misa.
Mm.
Kutoka misa mnakuja mara moja mnakunywa chai. Kumaliza chai mnafanya kazi za asubuhi. Ikifika saa 3 kasorobo kuna ishara, mnapewa ishara na walezi, au mnagonga kengele ndogo, au mlezi anawakonyezea, anakuwa anamwambia 3 kasorobo tunaenda darasani kwenda kupata kipindi.
Mm.
Hapo masista ndio wanajipanga, wanawafundisha wenyewe liturujia, Biblia, maisha ya kitawa, maisha ya kiroho, psychology, hisabati, wanawakumbushia vya primary.
Mm. Mm. Mm.
Basi mnajifunza hivyo hivyo. Kwa hiyo mnapangwa na zamu za kwenda kanisani, kuandaa na sista wa kanisani, kuandaa kusoma masomo haya, nyimbo, kuandaa nyimbo.
Mm.
Una wiki ya kuandaa nyimbo na kuzianzisha mwenyewe.
Mm.
Kwa sababu kama wasingenifanya operation sijui mimi ningelifanyaje, ambaye nilikuwa siwezi kuimba. Basi kwa hiyo sasa ikawa ni tumepiga mwaka mzima mpaka Disemba bila kurudi nyumbani.
Mm.
Disemba ndio tukawa tumefunga kwa mara ya kwanza. Hapo nimekuja nyumbani likizo, namkuta baba na mama, nafurahi, yani nilikuwa nina furaha. Lakini bado nikasema kaka yangu lazima apone. Mimi nitaka niwe sister kama yule sister, lakini nimuombee kaka, maana ni novena. Mama, nimeshaanza novena. Hapo tuna notebook.
Mm. Eh.
Masista wameshatupa notebook.
Mm.
Tumeshaandika hapo sala zetu. Na wale wakubwa wanatuandikia sala, wanakuelekeza Yuda Tadei, sijui Moyo Mtakatifu wa Yesu, sijui nini nini, yani sala nyingi nyingi.
Mm.
Mama, nimeshaanza novena, kaka lazima apone. Nikasema kweli, nikasema kaka atapona. Masista wanajua kusali, wanasali, wana sala nyingi. Tukakaa. Nikaja likizo ya kwanza hiyo. Hapo tulikuwa aturudi tena konventini.
Mm.
Hapo tunaenda kuunganika Nyaigando. Hii kama NDC mmemaliza mwaka mmoja.
Maliza mwaka mmoja. Mm.
Unataka kuendelea, utaenda Nyaigando. Utaki kuendelea, utabaki nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo wenyewe wakatupa muda. Ilikuwa na yenyewe, hapo angalia, ilikuwa na yenyewe tarehe 7 ndio tuliporudi Nyaigando kwenda kuripoti Nyaigando.
Mm.
Mama akajipanga, vifaa ninavyo, bahati nzuri nilivyokuwa nimepeleka Mgana, vingi vilikuwa ni hivyo hivyo, naendelea navyo.
Mm.
Tarehe 7 ikafika, tukaenda Nyaigando. Tukaripoti hapo, tukakutana na wenzetu sasa waliotoka kwenye convent tofauti, au walikuwa Mgana, au walikuwa Mwemage, au walikuwa Rubya, au walikuwa Kanyigo.
Mm.
Tukakutanika hapo sasa kundi kama shule sasa tumeanza.
Mm.
Tulikuwa watu 10 na anyway, tulipokutanika pale Nyaigando kwa mara ya kwanza tumetoka kama NDC, tulikuwa 17.
Mm.
Hatukuwa wengi vile. Kuna wengine ambao walikuwa hawakuripoti kabisa. Yaani walipotoka kama NDC walirudi, hawakurudi.
Mm. Hawakurudi. Mm.
Basi tulikuwa tuko 17, lakini tukakaa kidogo, baadaye mmoja akataka kwenda.
Mm.
Akaomba tena mwenyewe Florida, akaomba kuondoka. Tukakaa kidogo na mwingine akaomba Arodia, alikuwa wa Yangiro, na mwenyewe akaondoka.
Mm.
Tukabaki 15. Basi tukabaki 15, tukaanza darasa sasa la watu 15.
Mm.
Tukapiga mwaka huo wa kwanza. Hapo tukakaribishwa vizuri, mlezi maaspiranti Sister Delphina Kokuzanisa, mama mmoja mzuri sana kwa malezi.
Mm.
Mzuri aliyetupokea vizuri mno, mzuri mno, akatupa ratiba, akachukua wale waliokuwa wanatutangulia.
Mm.
Akasema sasa nyie mko 15. Hawa dada zenu ni wengi, lakini kila mmoja hawa dada zenu achukue mtoto mmoja mmoja.
Mm.
Wenyewe walikuwa wengi, walikuwa ni sijui 20 na wangapi, walikuwa na namba kubwa.
Mm.
Kila mmoja huyu dada zenu wakubwa watachukua mmoja mmoja, alafu huyo ni mlezi wako, huyo atakuelekeza.
Mm. Awe kama mlezi. Mm.
Kwa hiyo msinisumbue mimi, huyo mlezi wako ni mama, unamuita mama yangu, alafu anatuambia sisi tuko tumemwangalia tu kama unamuita mama yako, atakuelekeza, atakwambia ratiba ya kuamka, atakwambia kusali, sala za kusali, wapi tunafulia, yani kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi msinihangaishe, nyie kabisa wazazi wenu wao ndio watakaowasaidia. Haya, na mimi nikampata mama.
Mm.
Haya, alikuwa ni Mwakanyigo Lydia. Haya, tukaanza malezi moja kwa kwenda mbele. Hapo hapo kwa kutupangia kazi za kufanya, special duty, mnajua siku za kuingia madarasani, mnajua kwamba siku hii ni ya kwenda kwenye majani kuvuna, hii ni ya kufanya, yani mkawa mnajua ratiba zote.
Ratiba yote.
Na wale dada zetu wanatuelekeza mambo ya kufua, pengine wanakufulia, mimi walikuwa wanatudekeza.
Mm.
Ndio maana nilikuwa napenda usista. Wewe kwenda sekondari ukaniita mgogo, ulikuwa ni mchezo, unakumwagia na maji. Nilikuwa naogopa hivyo sekondari vya kuitwa mgogo na kumwagiwa maji na kufanya nini.
Mm. Mm.
Sasa nikakuta huku ni deko, wanakudekeza hakuna mfano. Akaweko kuna huyo Lydia mama yangu, alafu na Agnes alikuwa ni wa kwetu kijijini.
Mm.
Basi tukapiga mwaka wa kwanza tukaumaliza la mstarehe, tukaenda likizo mwezi wa sita. Tulienda mwezi wa sita, tukumaliza mwaka kabla tuenda mwezi wa sita likizo, tukarudi tena shuleni, mwaka ukaisha, tukaingia mwaka wa pili hapo Nyaigando sasa.
Mm.
Sasa mwaka wa pili ndio ikaja kabizua kashesha, si nikaanza kuumwa. Nikaona sasa kichwa kinanigonga, nikienda kwenye jua kidogo siwezi. Ile saa 9:30 mnapoenda shambani bado kunakuwa kuna jua, mimi nikawa siwezi, naenda kwa kujikaza, lakini kichwa kinanigonga.
Mm. Mm.
Ikabidi sasa nijisalimishe kwa mlezi. Akamwambia, akasema mimi naumwa tangu lini? Akasema mimi nasikia kichwa kinanigonga. Sio kwa hapo sasa kaanza machozi yakawa yanatoka.
Mm.
Sijui nakulia, nilikuwa naogopa, sijui nakulia ni umo umo najilizaliza sijui. Lakini sasa ikawa ni shida. Akasema sasa tufanyeje? Wakanipeleka Kashozi Hospital. Wakaenda wakaniandikia, wakasema sijui na malaria.
Mm.
Wakaniandikia zile sindano za PPF.
Mm.
Zamani zilikuwa zipo sindano 5. Nikadundwa hizo sindano, nikamaliza, nikarudi, kichwa hakikupona. Kwa kweli nikasikia nimekosa amani.
Mm.
Sasa mlezi akasema, sasa wewe tutafanyaje? Mbona kichwa kimekuwa kichwa hiki alafu hatukielewi?
Mm.
Akasema sasa ukiendelea hivi lazima tumtume mzazi nyumbani. Aje kwanza akupeleke nyumbani.
Mm.
Jamani, nilivyosikia kwamba kurudishwa nyumbani nilijisikia kuchanganyikiwa. Nikasema jamani, kitapona lakini msinipeleke nyumbani. Akasema hapana, tunakupeleka kwa uzuri, si kwamba hatukufukuzi, lakini tunakurudisha nyumbani uende upewe dawa, hata dawa za mchana za kienyeji.
Mm.
Sisi hapa hatuna, nani atazitafuta? Huko utapewa na dawa za kienyeji, sio za hospitali tu.
Mm.
Kweli wakatuma ujumbe nyumbani. Dada yangu huyu ambaye alikuwa ananilea huku wa Dar es Salaam alikuwa yuko likizo, amekuja tu nyumbani kuangalia family, akawa yupo, ndio ujumbe ukatumwa.
Mm. Mm.
Mama akasema, akamwambia yeye, hebu nenda uangalie unachotuitia Kashozi kwa Pude ni nini.
Mm.
Dada tukiwepo hapo, dada akafika. Sisi hapo tulikuwa tunaumwa, tuko watatu, mimi, kuna Sister Esther yuko Goba mwenyewe alikuwa anaumwa, alafu na mwingine Jacinta alikuwa anaumwa.
Mm. Mm.
Yaani tuko kwenye chumba cha wagonjwa.
Ugonjwa, eh.
Basi nikiwa humo nikasikia sister anasema dada yako amekuja. Kwanza nikajifunika. Sasa nikafikiri dada yangu amekuja, sasa amekuja kufanya nini? Yaani nikajisikia kwamba basi. Baadaye sister akaja akaniambia, akasema unajua Pude, tumeamua urudi nyumbani, dada yako akupeleke uende utibiwe, ukimaliza kutibiwa ukipona utakuja uendelee.
Mm. Tarudi. Mm.
Lakini ikitokea ukazidi miezi mitatu, ujue kwamba utakuja urudie mwaka, hautaendelea nao wenzako.
Mm.
Yani nikajisikia siwezi kukataa, lakini ni kwa kweli niliondoka na masikitiko. Baadaye ikafika wakanipa tumizigo twangu tuchache kwenye kabegi, Mizigo mingine nikasema sipeleki mizigo, nilikuwa sitaki kupeleka mizigo kusudi na mizigo yangu ikae ibaki, nijue kwamba bado mimi ni mwanafunzi wao, nitarudi.
Mm. Ibaki huko, utarudi. Mm.
Basi nikachukua kamzigo kabegi kadogo, nikaweka nguo kidogo, nikasema si nguo nyumbani zipo, mimi sizipeleki.
Mm.
Basi dada akanirudisha nyumbani. Tukafika mama, tulipofika, kabla tujafika nyumbani tulipita kwa sisi kwetu ni karibu na Poor Clare.
Mm.
Yaani Poor Clare tuna fence moja.
Mm.
Wenyewe Poor Clare hapa, sisi hapa chini ndio sisi. Kwa hiyo nikamwambia dada anipitishe kwa masista. Akanipitisha kwa masista Poor Clare, nikaanza kulia. Nikawa nalia, wanasema umekuwaje? Nikamwambia kwamba naumwa kichwa, wamenirudisha nyumbani, sijui kama watanipokea tena.
Mm.
Wakasema unyamaze pude, utapona. Hawa wakanisalia sala, wakanipa tu picha, wakanipa rozari, wakanipa maji ya Bernadeta, maji ya Rudi.
Mm. Mm.
Wakawa wananiambia haya maji ukiwa unakuja kuoga unaweka kwenye maji yako ya kuoga, kama tone kidogo, alafu mengine wewe unajipaka na kichwani unajipaka.
Mm.
Haya, nikatoka hapo nikateremka nyumbani. Ikawa issue sasa ya kuanza kusali hizo. Mama akaanza kunitafutia dawa, mara za kunywa, mara za kuweka kichwani, mara nini. Lakini kila siku namwambia mama twende kusali.
Mm.
Kila siku naenda nasali, macho yanalialia. Kumbe kana kwamba ulikuwa ni ugonjwa, sio swala la kujiliza.
Mm.
Ilikuwa ni ugonjwa. Nikawa tunaenda kusali, macho yanalialia, tunasali pengine kwa Mapua Clare, siku nyingine tunasalia parokiani.
Mm.
Nikakaa nyumbani, basi wakawa wananitumia vinotisi wenzangu, mama yangu ananiandikia sala, anawapa Mapua Clare wananiletea. Walipokuwa wanaenda Nyaigando, walikuwa wamezoea kwenda Nyaigando sana sana Mapua Clare.
Mm.
Kwa hiyo walipokuwa wanaona wananitumia sala, sali, sali, Anthony wa Padua, Yuda Tadei, mtoto Yesu wa miujiza. Nilisali hiyo na Papa Pio.
Mm. Mm.
Ai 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 ai. Yaani nilisali sala hizo na Yuda Tadei tena miujiza. Jamani. Nikakaa, nikakata mwezi wa pili, maana ilikuwa ni katikati huu tumevuka si mwezi wa 5, ukaisha wa 6.
Mm.
Na kawaida walikuwa wanaingia mwezi wa 6 wa 7 kuingia postolanti.
Mm.
Nikaanza kusononeka sasa. Nikasema sasa postolanti imeisha nishinda, itabidi nirudie mwaka kweli. Mwezi wa 6 nikaukata, sijapona vizuri. Lakini kama nafuu nafuu imo, lakini bado inafika hatua mnasikia kama kinanigonga ghafla, nasikia kama macho yanavutwa vutwa.
Mm.
Basi kwa mwezi wa 7 nikasema basi wenzangu walishaingia postolanti, mimi yangu yamekwisha.
Mm.
Wa 8, wa 9 ndio nikajisikia nafuu. Sister Martha akanirudisha, akanipeleka Mpua Clare, alikuwa anaenda huko.
Mm.
Akasema sasa nimepona. Kufika kule muujiza mwingine wa pili, kwani wenzangu waliingia postolanti.
Mm.
Shirika lilikuwa na mkutano mkuu, wakaahirisha kwamba waingie postolanti wataingia baadaye.
Mm.
Mimi nimefika wiki hiyo hiyo ndio walipoingia postolanti, na mimi nikawa mmoja wapo. Nikasema Mungu wangu, kwa kweli, nikasema Mungu huyu, nikawa yani simmalizi.
Mm.
Mimi ambaye nimezidisha miezi karibu 5, nimeshazidisha 3, sikurudia.
Tatu. Mm.
Na kuingia postolanti ikatokeaje? Kwani tumeingia wote 15.
Mm.
Saa ngapi sasa? Si wamechagua. Wamesema kwamba wengine wabaki kwa sababu walizoona wenyewe walezi, wengine waingie postolanti.
Mm.
Waliochaguliwa kuingia na mimi nimo. Wale ambao walikuwa pale muda wote, wengine wamebaki. Nikafurahi. Lakini sasa waliobaki nyuma, akabaki yule twini wangu tuliyekuwa kama NDC pamoja.
Mm.
Nikasikia masononeko, nikasema jamani, jamani, hadi ve tulingelienda pamoja, kwani wamembakiza?
Mm.
Basi wenyewe walikuwa na sababu zao. Tukaingia postolanti, tukafurahi, lakini furaha ambayo si haikuwa kwa sababu ya wenzetu, tulikuwa tunapendana mno.
Mm.
Tulikuwa tunapendana sana. Tukachaguliwa watu na 9 tu, au wengine wakabaki. Tukasikitika. Mama mlezi mpaka akaja kutufikia, nyie mchangamke, si mnaingia postolanti? Tukasema mama, sisi wenzetu tumewaacha. Akasema muwaache hao, Mungu anajua. Nyie changamkeni, Watanzania hamtaki au na nyie wawanyime. Tukawa tunamwambia lakini wenzetu. Basi ikatokea kwa kweli tukaingia postolanti. Na hiyo nikaona kwamba Mungu na mimi ambaye nilikuwa sikuwa hapo muda wote, imewezekana nikaingia postolanti.
Huu ni kwa upendeleo, si kwamba ni kuna cha zaidi, ni upendeleo tu basi. Nikaingia postulanti na wenzangu. Tulipoingia postulanti mara moja ndipo kituo cha tulikuwa tunaenda kuanzisha kituo kingine cha malezi.
Mm.
Aspiranti ilikuwa inaama kutoka pale Nyaigando kwenda Mwemage Ibwera.
Mm.
Kumbe wale waliobaki ndio walikuwa wanaenda kufungua Ibwera.
Mm.
Sisi tulikuwa hatujui kulikoni, tunaona wamewazuia, lakini kumbe walezi walikuwa na malengo yao.
Mm.
Kwa hiyo wakawa wameenda kuanzisha kituo cha malezi Ibwera. Sisi wa mara moja wakatutoa pale aspiranti, wakatupeleka novisiati.
Mm.
Tuko maaspiranti, mapostoranti, lakini tukae na manovisi ndani kule.
Mm.
Novisiati ndani ya Agosti unapafahamu?
Eh.
Nyaigando. Kwa hiyo wakatupeleka huko, wakasema sasa mnaenda kukaa na wakubwa na dada zenu, maana hao wadogo zenu wanaondoka ambao wangewafuata, wanaenda kuanzisha kituo kingine upya Mwema, kituo cha malezi cha kandidati.
Mm.
Kwa hiyo nyie mtaenda kukaa na manovisi. Mara moja tukahama tukaenda novisiati. Tukawa tunafundishwa lakini ya kipostoranti, lakini tuko katika mazingira ya novisiati.
Novice. Mm.
Tukapiga hiyo miezi 6 tukaimaliza. Wakati hapo novisiati tulikuja kuaga kabla hujaingia postoranti, unakuja kuaga. Kwa tulipewa mwezi wa kuja kuaga nyumbani, kwamba siji nyumbani tena hapa mpaka nikiwa sister.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa mambo ya likizo likizo unakuwa umeacha ya kudekadeka ya likizo kila miezi 6, unayasahau.
Mm.
Nilikuja na Dar es Salaam kwa dada.
Mm.
Nilikuja kuaga. Nikamwaga dada, nikasema dada sasa hivi naenda, amnioni tena mpaka nikiwa sister. Akasema na kweli huwa sister, ujikaze usiwe kama Adive. Akasema dada nitajikaza. Mimi sitafanya kama Adventina. Mbona nasema Mungu wangu vikinishinda dada anaweza akanifanyaje? Akasema lakini mimi nitaviweza. Yaani ikawa kuna kosha inaniambia huku rohoni, lakini vikiwa vigumu je? Akasema nitaviweza. Najijibu mwenyewe. Kwa hiyo dhamira ikawa inajioji yenyewe na kujijibu.
Mm. Inakujijibu.
Basi kweli nikamaliza kuaga hiyo postoranti kanipa novisiati. Maisha tukaanza kwa kwenda mbele, maisha ya malezi. Tukapiga hatua ya novisiati mwaka wa kwanza tukaupiga. Haya, kaona nipo, shughuli inaendelea kama kawaida, wanatupangia duty za mwezi huu uko store, mwezi huu uko kanisani, mwezi huu uko kwenye nguruwe, mwezi huu uko kwenye ng'ombe, mwezi huu kwenye kuku, mwezi huu haya kuna na special duty, tulikuwa tunafuma vitambaa. Basi nikaona kumbe naweza bwana. Kwa sababu kila kazi nilikuwa nimo.
Mm.
Alafu kila kazi nilikuwa naiweza. Kila kazi nimo. Mwezi huu ilikuwa inataka kunionyesha ni saa.
Mm.
Kwa timekeeper, kuamsha kila siku, kuongea kengele. Pengine nashikwa na usingizi, saa inapita kidogo kama dakika kama 3, 4, 5.
Mm.
Nikasema Mungu wangu kuja kwenda kuomba msamaha kuchelewesha. Lakini baadaye nilipozoea, lakini mwanzoni kwanza nilipoga shida kidogo. Lakini pengine nilikuwa napita tu. Napita tu. Napita tu. Basi ikafika siku ya siku wakasema ehe, manovisi mwaka wa pili mtakuja kumuona mama mkuu kusudi awaruhusu.
Mm.
Watakaoruhusiwa wanajulikana, Mungu ndiye mama mkuu ndiye anajua, sisi hatujui. Sisi tulikuwa tunawaelekeza, tunawaonyesha muishije, tumeisha wapa ratiba, tumeisha fanya nini, kila kitu cha kufanya, sister anakuaje.
Mm. Mm.
Sasa mama mkuu ndiye aje aamue nani anafaa awe sister na atakayeweza kwenda kujitegemea.
Mm.
Sasa hapo unasikia utumbo unatetemeka, unasema Mungu, sio na mimi nimo hapo. Sasa wawili walikuwa wameshaomba, wamesharudishwa nyumbani.
Mm.
Kati yetu 9, wawili hawakuingia novisiati, tukabaki 7.
Wamepungua tena. Mm.
Kasema Mungu wangu, sio na sisi tunapita, si wanaturudisha nyumbani au wanaturudisha nyuma. Tunasubiri hiyo siku ifike tumuone mama mkuu.
Mm.
Siku ya siku ikafika, mama mkuu akaja kama kawaida, akasali sala, akamaliza. Mnaenda kwenye chapo kwanza, mnasali pamoja naye sala zake za mishale, anawasalia, anawaombea, anafanya nini.
Mm. Mm.
Mkimaliza nyinyi mnaenda darasani kwenu, mwenyewe anaenda ofisini kwa mlezi mkuu, anamuita mmoja mmoja. Sasa hapo unafikia, anasema Mungu wangu, kuna nini huko mbele? Kuna nini? Kuita kaita katika kuita mmoja mmoja, unaenda unatoka huko, unatoka unakuja, Unatoka unapiga makelele utadhani hauna akili sawa sawa. Basi na mimi nikafikiwa, nikaitwa, nikaambiwa kwamba nimeruhusiwa kufunga nadhiri. Nilifurahi. Maana mimi nilikuwa naona kama mimi nimepita kwenye vikwazo kwazo vile na kuugua na nini nini, kama hivi kweli kuna mimi kuwa sister, kama labda kuna sababu mimi sitakuwa sister. Kwa kweli nikachaguliwa na mimi kufunga nadhiri. Tukafurahi, walezi wakatupongeza, wenzetu wakatupongeza, dada wadogo zetu wakatupongeza. Tukaimbiwa humo ndani, mkashereko shereko, mlo ukapikwa mzuri, mkara, mkanywa. Mnasubiri hapo kujiandaa rasmi, mnasubiri siku ya siku mweke mkono juu ya Biblia takatifu. Hapo yakawa maandalizi moja kwa moja. Wanawapa kadi, mnazituma nyumbani. Haya, napo mnakuwa mnapita pita, mnaenda kwenye chumba cha kushona kutafuta mavazi, mnaanza kushonewa mavazi, wanawapa mavazi mtakayovaa kwenye sherehe, wanawapa kila kitu. Wewe unajifumia mwenyewe hapo, mnaanza kufuma, kuweka alama, unaweka majina yako kwenye vifaa vyako. Basi tukawa tumekaa kwa hamu sana, tunasubiri siku ya nadhiri ifike. Auchi auchi, hatimaye unakucha ile siku. Kwani nakula kupo ile tarehe 7 tulikula usiku? Au mtu ujisikii kula, unafikiria kesho utakavyo, yani nenda pale mbele peke yako ukasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mimi Sista Maria Pudensiana Kokreba Norbet Bandihai, wewe peke yako. Alafu maandishi maneno marefu wewe hakuyasikia. Peke yako ni wewe na Mungu yako. Tuwa tunafikiria hayo. Mtu tunarudia, tulilala tunarudia usiku, wa kutetemeka unatetemeka. Hata mlezi akatuambia, wewe ukiona kwamba utatetemeka na karatasi, wewe chukua karatasi yako iweke kwenye Biblia. Alafu mkono utakapouweka hivi utakuwa unainua kidogo, unasogeza, unasoma kusudi karatasi isije kaanguka. Kwa hiyo ametupa mbinu. Basi hiyo siku ikafika, tukaamka asubuhi, wakatuvika mavazi yetu, wanawali huko na visiati. Unabaki na shera la kinovisi. Hilo ndio linabadilishwa kanisani. Lakini gauni wanakupa lile jipya walilokushonea la sister. Kasoro viatu, gauni. Hivyo unakuwa umevaa moja kwa moja. Shera unavaa kale ka kinovisi. Wanakuja unakabadilisha kanisani, wanakuja kuvika pete, kuvika shera, kuvika msalaba, vyote, medali ya Mtakatifu Teresa pamoja na shada. Hivi vyote vinabadilishwa kanisani. Unakuwa huko wauna. Unakuja na mshumaa wako, wanakupa mshumaa, wanavyotaka kuwapamba, wanakuwa wamewapamba. Basi kwa tukaja kwenye nyumba ya maandalizi kama kawaida humo asubuhi, lakini unasikia kutetemeka. Yaani unasikia humo una hapo sasa watu wanapita ngoma, unaona magari yanapita, wanaimba, wanaimba. Ah, hawa fulani, hawa fulani. Na mimi nikasikia wa kwetu, huku waone waitawa. Basi tukasikia, yani mtu unasikia furaha iliyoje. Basi ikafika muda tukamaliza, tukajipanga humo, mko mmesubiri baba askofu aje, wanaanza kuwaoji na zile za kwanza na zile za milele na jubilei zote mnakuwa mko kwenye humo nyote. Ikafika saa ikafika, baba askofu akaingia, wakatupanga, tukaanza maandamano. Haya, hapo sasa mnaandamana, mnasikia vizuri, lakini bado mnawoga wa kwenda kuongea peke yako mbele ya kandamnazi. Tunakuwa tunaogopa hilo. Basi maandamano yakawepo, tukaimbiwa mpaka kanisani, mnaenda mnayumba, malingo yote unavyojisikia. Unaimba mpaka karibu nataka kuachama sijui na kupita kiasi. Unakuwa unasikia una furaha sana. Basi tukaingia kanisani, askofu akaanza ibada ya misa kama kawaida, introduction, mtangazaji anawatangazia kuna nadhiri za kwanza manovisi 7, nadhiri za milele masisters fulani, nadhiri za 25 masista fulani, na miaka 50 masista fulani.
Kwa nini huwa wanafanya matukio hayo yote kwa pamoja?
Yaani mimi kwa kweli sijui, maana sisi tangu tumeingia shirikani Tumekuta wanafanya hivyo. Kwa hiyo huku mwanzoni hatujui walikuwa wanafanyaje. Lakini huku mwanzoni nadhani walikuwa na utaratibu mwingine, kwa sababu hata na nadhiri za kwanza walikuwa hawana siku constant moja, yani ya kufunga. Walikuwa wanabadilisha badilisha. Maana kuna waliofunga siku tarehe 1, tarehe 1 mwezi wa 10 siku ya Teresa, kuna waliofunga nadhiri kwa waliotangulia. Kuna waliofunga tarehe Disemba, Januari, sijui tarehe 6, Januari 6 siku ya kutokea kwa Bwana. Kuna yani walikuwa wanabadilisha badilisha. Sasa sijawahi kufuatilia kuuliza kwamba kwa nini ilikuwaje mpaka wakavibadilisha wakaweka sehemu moja.
Nimeshuhudia mara kadhaa pale Kashozi, lakini pia Kagondo, na mara mwisho Kagondo alikuwa ni sister yule ambaye alikuwa hana uwezo wa kuona, alikuwa anafanya jubilei ya miaka 25.
Okay. Miaka 25.
Ndio niliona walikuwa wanafanya nadhiri za kwanza za milele 25, 50.
Nadhiri za milele 25, 50.
Nikaa najiuliza kwa nini matukio haya huwa wanapenda yote kuyafanya ndani ya siku moja.
Basi nitalifanyia kazi. Umenipa changamoto hilo. Nitalifanyia kazi alafu nitakujulisha.
Nitashukuru.
Sawa sawa.
Lakini pia sister, unaweza ukatuambia wewe umetoka parokia ya Itawa, na parokia ya Itawa kuna masista pale wa Mtakatifu Clara. Kwa nini wewe hukwenda kwa masista wa Mtakatifu Clara ukaenda kwa shirika la Teresia Mtoto Yesu?
Wapo. Teresia. Sasa masista wa Mtakatifu Clara waliporipoti pale Itawa, mimi nilikuwa nimeshajiandikisha kuwa sister.
Ndio.
Na nilikuwa nimeshamuona yule sister niliyempenda.
Ndio.
Kwa hiyo yani kule kumpenda sister akuishia karibu, ni kitu ambacho kilikaa rohoni mwangu. Kwa sababu masista wale wa Poor Clare waliniuliza, wakasema Pude, si uje kwetu? Kwa sababu wakati wanajenga, hata mpaka dakika hiyo ukienda, chumba changu kipo. Unajua wale wanajenga vyumba kwa kuhesabu idadi ya watu walionao. Chumba changu kipo. Wakaniambia si uje kwetu. Nikasema nyie mmekuta nimeshajiandikisha kwa Batereza, labda nikishindwa nitakuja. Wakasema ukishindwa uje huku chumba chako kipo. Nikasema ndio, lakini sikushindwa. Kwa hiyo ni wenyewe walikuwa wananitafuta sana. Siko nilikuwa nawachukia, lakini basi roho ilikuwa imeshazamia kwa Batereza. Yule niliyempenda kwanza ndio huyo nilikuwa napenda nimfuate.
Na safari sasa hapo ilianzaanzaje mara baada ya kuvaa shela jipya na maisha yalikuwaje?
Baada ya kuvaa shera jipya, maisha yakaanza upya, maisha mapya, lakini ambayo tulikuwa tunatamani.
Ndio.
Unawoga kusema sijui nitaviweza kama sister, maana sasa pale tulikuwa tumezoea ratiba pale novisiati, postulanti, aspiranti, umezoea ratiba tangu uamka asubuhi mpaka kufika jioni kulala, ni ratiba ipo inakuongoza. Sasa unapokuwa sister, hiyo ratiba ipo ratiba, lakini wewe unaienda kulingana na kazi yako uliopewa, tofauti na huku kwenye malezi.
Majukumu yako. Ndio.
Malezi ni kwamba kenge maisha ya kitawa mnaenda, psychology mnaenda, sasa hivi ni liturujia mnaenda, Biblia mnaenda. Sasa inakuwa ni vitu tofauti. Sasa maisha unaanza ya wewe kuanza kujitegemea, wanakupa kazi yako. Kwa hiyo mimi kazi yangu ya kwanza walionipa baada ya kupewa hivyo baada ya kuvaa kitambaa kipya cheupe, nikawekwa taji kichwani, nikavikwa pete, nikapewa msalaba, nikapewa medali ya Mtakatifu Teresa.
Mm.
Kila kitu kinakuwa kinasaliwa na askofu anawasisitiza, shada ina maana gani, shera ina maana gani, msalaba una maana gani, medali ina maana gani, kila kitu anawaambia.
Mm.
Baada ya hapo misa, ndipo mnaendelea na mambo ya ibada ya misa, mnatoka nje mnapiga picha zenu, mnaenda kwenye ukumbi kule mnaserebuka. Zamani tulikuwa tukae sehemu moja kama hivi, mlikuwa mnakaa kila mtu na kona yake.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu na wageni wake, wengine utawakuta wako hapa, wengine wako pale, wengine wako pale, wengine wako pale, kila watu wanadundika kivyao.
Mm.
Sasa baadaye kadiri tulikuwa tunaendelea mbele, wakaenda wanabadilisha, wakaleta mtindo wa kuwasherehekea kwa pamoja.
Mm. Pamoja.
Zamani ilikuwa ni single single, hata enzi zetu.
Mm.
Na mimi walikuja na ngoma na Costa na baba na mama na ndugu zangu na marafiki na nini, na wamepika na vyakula vyao, sufuria zimepikwa za pilau na ndizi, mnachenkura humo alafu mnamaliza mnakula.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo.
Mm.
Kwa hiyo Ilikuwa ni furaha iliyoje, walicheza tukafurahi. Yaani mnaangalia malizani, unawaangalia alafu miaka miwili na nusu hujawaona, almost karibu mitatu hujawaona.
Mm. Mm.
Basi safari ikawa imeanza moto moto ya utume. Hapa tunamsubiri mama mkuu atuambie, atupe barua.
Mm.
Si unakuwa hamjui unaenda wapi?
Eh.
Sasa hapo na huko ni mwashwa washwa. Naenda wapi? Naenda kufanya kazi gani?
Fanya nini?
Maana unakuwa hujui utume wako.
Mm.
Hapo sasa sisi tulikaa kwanza kwenye mazingira sana pale Kashozi kutoka tarehe 8 mpaka tarehe 15.
Mm.
Tulikuwa bado tuko kwenye, walikuwa bado hatujasambaa.
Mm.
Tarehe 16 Disemba ndipo mama mkuu alituita moja moja. Basi kwa hiyo alipotuita moja moja, 17 tulisambaa wote. 17 wote, kila mmoja kwenye sehemu yake.
Mm.
Kwa hiyo mimi kituo changu cha kwanza ilikuwa ni Bunena.
Mm.
Ndio maana napendaga Bunena. Kwa hiyo unaona nilivyokuwa nazubaa sana Bunena, napenda kuja Bunena huko kutembea.
Eh.
Kwa kweli Bunena ilinikaa kwenye damu. Ndicho kituo changu cha kwanza. Walinipa kazi ya kanisa, kufanya kanisani, kufundisha dini na vyama vya kitume.
Mm. Mm.
Ndizo zilikuwa kazi zangu za kwanza. Kwa hiyo nikafika Bunena, tumekuja tena, tulikuja na lori. Lori la shirika ndio lilikuwa linatusambaza. Nikafika Bunena, nikashuka, nakumbuka mamea wangu Master Berta mka mwalimu, ndiye mamea wangu wa kwanza, tulimkuta karibu humo, akatuingiza kanisani. Mbona tumuingize mgore, unakuta mgore hapo.
Mm.
Wakaniingiza kanisani, wakasali sala, wakamaliza, yule anayetusambaa alikuwa anatuzungusha anaondoka. Haya, maisha yakaanza ya utume. Nikamkuta Sister Devota Modesta ndiye aliyekuwa anafanya kazi kanisani.
Mm.
Kwa hiyo sasa akaanza kwenda kunionyesha mambo ya kanisa. Baada ya kufika nikamwona mamea. Mamea anampa barua walionipa, anasoma, anaona vile walivyonipangia. Mara moja na mamea anakwambia yule anayekukabidhi kusudi aanze kuonyesha. Basi yule Sister Devota mara moja akaanza, lakini walau tulikaa wote mpaka Disemba 25.
Mm.
Kilichonifurahisha. Kwa hiyo nikawa na mimi hapo nimeshajiunga na yeye, tukaanza moja kwa mbili kanisani.
Mm.
Pamba, kuna kupanga ori.
Mm.
Pamba ori, vifaa vinawekwa wapi, haya nguo, haya nini. Mbona pale ilikuwa ni ngumu ya zamani, ilikuwa bado ina ishami, si wale wadudu unawafahamu.
Kutoka ziwani.
Walikuwa wanachafua.
Mm.
Yaani wakiingia ni ukuta mzima, uone hata rangi hata moja. Unaona ni wadudu tu. Unawacha wanakauka, mnaanza sasa kuzoa.
Mm.
Mnaanza kufanya usafi. Ilikuwa ni ngumu, ni nzito.
Mm.
Alafu hapo bado Bunena ndio ilikuwa makao makuu ya kufikia mapadri wote kama wanavyofikia CPC.
Mm. Mm.
Zamani ilikuwa ni Bunena, kila kitu chote kilikuwa kinafanyikia Bunena.
Mm.
Kwa hiyo walikuwa mapadri wengi. Nikawasikia roho, taweza. Mtu wa kanisani ndio ulikuwa unahusika kuwagawia mapadri mafuta haya ya kanisani, mafuta ya Krisma, mpako wa wagonjwa, wanayotumia, yani yote wanayotumia makatekumeni.
Mm. Krisma. Mm. Mm.
Sista wa kanisani ni wewe unayatunza na wewe unayemwenda kumpa padri.
Mm.
Kwa hiyo sikukuu ikiisha, kwa mfano hiyo Pasaka, unahakikisha kwamba mapadri wote watakao kuja, maparoko au wasaidizi wake, lazima wakuone wewe uwagawie hayo mafuta. Waruhusiwi wenyewe kwenda kuyatoa, wewe ndio unakaa na funguo za hiyo kabati.
Mm.
Ndio ilikuwa sheria. Kwa hiyo ulikuwa una kazi, unakaa attention yani muda wote.
Mm.
Maana unakuwa huko huko kwenye maua, unasikia padri fulani ametoka Ngote anataka mafuta. Huko unafua, padri fulani kutoka Chwani anataka mafuta. Huko unafanya sijui nini, unafanya usafi, unapangusa huku labda mbele unapiga deki, padri fulani.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni kazi moja ambayo ilikuwa inahitaji.
Kuwepo mazingira haya.
Kwa kweli nikamwomba Mungu kama walivyokuwa wametufundisha novisiati, tangu aspiranti, postulanti, novisiati, ule kujipangia programu yako. Hiyo wanatufundishaga kwamba unapopewa kazi zako unaanza kuchukua zile siku zako za wiki, unaanza kuzigawa sasa.
Mm.
Jumatatu unafanya nini, Jumanne unafanya nini, unapanga asubuhi unafanya nini, jioni unafanya nini, unapanga mpaka Jumamosi, kuanzia Jumapili mpaka Jumapili, kusudi kazi zako ziweze kwenda kwenye mtiririko.
Mm.
Hata akija mgeni watajua kwamba sasa hivi yuko kanisani, sasa hivi yuko dini, sasa hivi yuko kwenye mifugo.
Mm. Mm.
Baadaye waliniongezea na mifugo konventini. Mamia alikuwa ni mbibi, akawa anasema Pude, Nisaidie na mifugo.
Mm.
Sasa mimi siwezi kwenda kwa naenda kununua mashudu na morasi.
Mm.
Kasema sasa nilikuwa najua baiskeli hapo ndio ilikuwa gari langu.
Mm.
Na swampa mpaka dunia inatambua kwamba mtu anazunguka. Basi kwa kazi ya utume ikaanza. Namshukuru Mungu, nilikuwa naiogopa kusema kweli. Alafu Bunena pale zamani ilikuwa ni tishio kiasi fulani. Ile kazi ilikuwa inaonekana ina ugumu.
Mm.
Kama nilivyokusimulia, ilikuwa ina ugumu.
Ndio.
Na wengi ilikuwa inawakatishia katikati. Mtu anakaa pale miezi 6 anaona kwamba inatosha.
Mm.
Kuja kumaliza mwaka unaona kwamba ni msalaba. Ilikuwa ni kazi ambayo ilikuwa ngumu. Ngumu kwa sababu ilikuwa inahusu mambo hayo ya kanisani, alafu bado una mambo ya nje, vyama vya kitume.
Mm.
Akina mama au WAWATA ulikuwa unawaongoza wewe, vijana ulikuwa unawaongoza wewe, bado na ministranti ni wewe, Legio Maria ni wewe.
Mm.
Ndio vyama vilivyokuwepo. Alafu sasa una dini, maana nilikuwa nafundisha dini Bunena, nafundisha dini Buyekera, nafundisha dini Brumule, nafundisha na Bilele.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani unachukua siku zako za dini unaziweka moja, unazifiksi kwanza, maana hazibadiliki.
Mm.
Kama ni Jumanne na Alhamisi ni hivyo hivyo, Jumatano na Ijumaa ni hivyo hivyo. Unamaliza. Sehemu inayobaki sasa huku yale mapengo ndipo unaanza kujaza hizo. Hapa nitaenda kulima maua, hapa nitaenda kufanya nini? Hapa naenda kufanya shopping ya ng'ombe, maana yenyewe ni shopping ya ng'ombe kabisa.
Mm.
Kama ni kwenda kusini kwenye molasses na nini, ng'ombe fulani labda ng'ombe anaumwa, unaenda kutafuta na dawa.
Mm.
Unakuta kwamba unatumia muda mwingi. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ngumu ambayo ilikuwa ni nzito kiasi fulani. Mimi nilichomwambia Mungu, nilimwambia Mungu sema mimi siwezi kama mimi. Lakini najua kwamba wewe uliyenichagua, ukanipenda, ukanipa hiyo kazi, utaniwezesha.
Mm.
Kwa hiyo nikawa hivyo. Hapo na sala zangu, nachukua zile notebook walizokuwa ananiandikia mama yangu aliyekuwa ananiandikia na Agnes wa kwetu, naanza kusoma za Yuda Tadei, Yesu wa miujiza.
Mm.
Nasema hizi sala ziliniokoa zamani nikiwa naumwa, ziniokoe na hapa, wewe unisaidie.
Mm.
Kusema kweli, nikaishi Bunena vizuri. Nikapiga mwaka wa kwanza mzima, napiga kabisa na nchi inasikia kabisa.
Mm.
Nikaingia mwaka wa pili la mstarehe tena, wakaanza kushangaa, wewe unamaliza mwaka? Nilipomaliza wa kwanza nikasema mimi naona hawajanihamisha, maana walikuwa hawajazoea pale.
Mm.
Ilikuwa ina tendency kama labda miaka 5 huku nyuma watu walikuwa hawamalizi mwaka pale Bunena.
Mm. Bunena.
No, ilikuwa inakuwa ngumu, ni miezi 6 mwaka mmoja mtu ameshatoka. Nikapiga mwaka wa pili, kusema kweli mwaka wa pili umemaliza. Nikasema mimi naona Maza hajanipa barua tena. Hapo naenda Nyagando kupika kwenye mafungo, lakini mama mkuu aniiti, hajanipa barua ya kuhama.
Mm. Mm.
Nikarudi mwaka wa tatu. Mwaka wa tatu ndipo nikakutana na jaribu jingine. Ilikuwa ni yani mwaka wa tatu huo, mwaka 90, hebu tuone 87, 88, 89, ndio ni 90. Disemba ile. Kwani Krismasi nilijua.
Mm.
Unajua Krismasi mvua ilinyesha. Yaani Jumamosi mvua ilinyesha.
Mm.
Siku ya hivi Krismasi mbona nimevichanganya. Inayofika daima Jumapili ni Krismasi, yes.
Ndio, Desemba 25.
Disemba 25. Sasa ile tarehe 24 mvua ilinyesha.
Mm.
Mvua kunyesha sinabidi upambe.
Eh.
Nikajifungasha, nikaenda kwenye maua. Nikakata maua, nikaleta kanisani. Sasa kadiri saa zilivyokuwa zinaenda, nikaanza kusikia mvua iliyoninyeshea, nikaanza kusikia baridi.
Mm.
Baridi, baridi, mwisho kasikia kama na kichwa kinaanza kunigonga. Kuja kufika mbali saa 8 hivi 9, nikawa sina hali nzuri. Nikasikia na miguu imeanza ni mizito kutembea.
Mm.
Nikasema hapa nilikuwa na binti ananisaidia, nikawa nimechoka sasa, naanza kumwagizia binti. Mimi naweka chupa ya maua kwenye store, namwambia binti niletee ua la green, la yellow, ananiletea naweka. Niletee jeupe, ananiletea. Nguvu za mimi kujimudu zikawa zimeisha.
Tembea. Mm.
Nilikuwa nategemea kwamba nirudi mchana nile saa 9 walau, sikurudi.
Mm.
Nikasema hapa siwezi kwenda nyumbani kula.
Mm.
Nikae moja kwa moja nimalize moja kwa moja kila kitu, nikienda nitakuja na hivi siku zima simu.
Ukiondoka umeondoka.
Basi nikasema kwamba nikiondoka niondoke moja kwa moja, nitarudi kwenye ibada usiku.
Mm.
Basi na kweli nikajitahidi hivyo.
Mm.
Nikajitahidi, katikati humo akaja sister mmoja, bibi Sister Koleta, ananifuata. Wewe Pude, mbona hujaja kula? Nasema sister, mimi najisikia vibaya, nimeona kwanza nimalizie moja kwa moja. Baadaye na mamea akaja jioni. Mbona wewe hujaja kula? Akasema mamea, mimi najisikia vibaya, nimeona kwanza nimalize moja kwa moja. Akasema lakini umefanya vibaya, ungekuja kwanza ukala. Akasema nitakuja. Basi kwa hiyo nikajitahidi nikamaliza kila kitu, nikaja hata na vipaji nimetoa nje kwenye meza yake.
Mm.
Kila kitu, yani nikahakikisha kwamba kila kitu nimemaliza, nimefunua altare, nimechukua vipaji vya sadaka, kila kitu. Nikafunga kanisa langu lote, mbele nikafunga, milango yote ya pembeni nikafunga. Nikasema sasa hapa hakuna mtu akuingia kuharibu vipaji. Si ndivyo mtu waoga tuviweke mapema kwa sababu ya usalama, kwamba mlango ukiwa umefunguliwa huwezi kujua mtu atakayetoka mbele ataingia atavitumia kivipi.
Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo mimi nikaacha nimebana kabisa kanisa zima. Sasa padri atakayeingia atataka kuingia kanisani, padri anifuate nyumbani, aje nimpe funguo. Nikaenda na funguo zangu. Haya, sijui kama nilikula, lakini kama nilikula kwa lazima, lakini nilikuwa sina hamu ya kula.
Mm.
Nikalala. Nilikuja kuamka saa 3 kasoro nilipolala, kwenda kugonga kengele ya saa ya kusudi misa inaanza saa 4.
Mm. Mm.
Kuamka kitandani nilikuwa nasikia maumivu, mwili mzima unauma. Nikasema Mungu wangu, yaani nitaweza? Nikajitahidi, nikaenda nikagonga kengele, nikarudi tena. Nikasema sasa nivae, nijitahidi niende misa. Lakini najisikia kama roho nyingine nasema labda usiende uviache.
Mm.
Roho nyingine nasema ujitahidi uende usali. Nikavaa kweli kweli, nikaenda, lakini hapo miguu naivuta. Miguu ni haitoki, haibanduki chini. Nasikia mwili mzima unauma. Yaani nimeisha kuwa yani sijielewi. Nikaenda kwa kusema kwa nilisali misa tangu kwa jina la Baba mpaka Bwana awe nanyi, mnendeni na amani.
Mm.
Nilikuwa nimekaa. Yaani sikusimama popote, sikupiga magoti popote.
Mm.
Nikatoka hapo, mama kumbe ananiangalia kama sifanyi kitu chochote.
Mm.
Akasema Sister Pude, unaumwa sana, kwa nini umeenda kanisani? Akasema mama, nilikuwa nadhani nitaweza, lakini nimesikia nguvu zimeniishia huko huko kanisani.
Mm.
Akasema basi kesho ujiangalie tukupeleke hospitali. Nikasema sawa. Kwa kweli sikusali, sikuendaga hospitalini. Niliacha ndani nimelala, wakanipa panado hizo nikameza kutuliza kichwa, nilikuwa nasikia kichwa kinaniuma, alafu ninanauma.
Mm.
Sasa wakaanza kunipa dawa kuona kama labda vitaisha. Sikashindikana mpaka nikafika tarehe 1.
Mm.
Ilipofika tarehe 2 mama akasema nini? Hebu nitoe mtu huyo kwangu. Tarehe 2 wakanitoa. Kwani mimi tarehe 1 nilijua?
Mm.
Sijui cha tarehe 1, sijui cha nini. Cha mwaka mpya sikijui. Niko kitandani nimelala.
Mm.
Katoka kanipeleka Kashozi. Kwa kweli waliponipeleka Kashozi wakapima wakasema eti nina malaria nyingi. Wakaanza dozi za malaria sasa. Dundo wa sindano, meza sijui kwinini.
Mm.
Yaani sasa ikawa ni mchanganyiko wa madawa. Nikabanwa huko, kwani nilirudi miezi yangu hii mitatu.
I see.
Kitu ambacho ilikuwa ni mara ya kwanza mimi kuugua kiasi hicho. Yaani nilikuwa sijawahi.
Mm.
Nilikuwa sijawahi. Ile nilirudi nyumbani, niliporudishwa nyumbani sawa, ilikuwa ni ugonjwa. Lakini nilikuwa naamka.
Mm.
Sasa huu nilikuwa siwezi, ni kuamka wananishikilia kunipeleka bafuni, ni sister mpaka aniogeshe.
Mm.
Kanisa la Kashozi lipo karibu na, si unajua pale nilipokuwa nakaa Kamaria, ndipo nilipokuwa hapo hapo.
Mm.
Nilimaliza ile miezi siwezi kwenda kanisani. Na kanisa la Kashozi lilivyo karibu, nilikuwa siwezi. Miguu imekataa. Ni hivi. Miguu imekataa. Yaani nikasema hiyo malaria sijui ilikuwa malaria aina gani?
Mm.
Mpaka dakika hii naisimulia kama story. Maana sikuielewaga. Sikuielewaga na sijui iliishaje. Maana mwisho ndipo kaanza kunipa na madawa ya kienyeji. Dawa za mshana, dawa ya mshana.
Mm.
Kwa hiyo wakaanza kunipa na dawa za mshana. Kwa sababu maana wanaona kwamba kama ni malaria jamani, mbona imeshaisha kwenye damu, hatuioni, lakini mtu yuko hoi.
Mm.
Mimi kuja kurudi Bunena, nirudi wanakaribia Pasaka.
Eh.
Ndio kuja kurudi. Mtu nimeondoka Januari 2.
Januari.
Unaona? Lakini niliporudi, Nikawa imara Bwana. Nikawa nimepona. Nikaanza kazi kwa kwenda mbele. Ratiba ikaendelea kama kawaida, ratiba yangu. Fundisha dini, vyama vyangu vya kitume kama ameshanimisi na mimi nimeshawamisi. Lakini basi walikuwa wananijulia hali sana, walikuwa wanatuma watu wakuja kunitembelea Kashozi. Wanakuja mara kwa mara, mara vijana, mara ministrant. Hivyo hivyo wanakuja kunicheki. Basi. Kwa hiyo baada ya hapo, hiyo Disemba nikapewa barua ya uhamisho.
Mm.
Hiyo mwaka 90. Nilikuwa mara yangu ya kwanza kupata uhamisho wa kwanza. Baada ya kukaa pale Bunena miaka 3. Kwa kweli nilimshukuru Mungu. Maana niliona kama kitendawili, kitu ambacho nilikuwa nasema kwamba Pude utapaweza. Alafu sana mimi mtu anasema kwamba mtu anakudharau jinsi ulivyo. Nacheka cheka ovyo tadhani sina akili nzuri.
Mm.
Kwa sababu anasema yale mazingira ya Bunena Pude hayawezi. Pude huyu na kucheka kwake hivi kila mtu yeye hatujui. Kwa hiyo walikuwa ni kitu vilikuwa yanasemwa kama binadamu.
Mm.
Yalikuwa yanasemwa nayasikia, lakini nilikuwa sijali. Ilikuwa yanapita pita tu kwenye mitandao. Hata kama hatukuwa na simu, lakini tulikuwa tuna simu za mdomo. Basi kwa hiyo nikaona miaka 3 imeisha, wakanipa barua. Barua wananipa eti nahamia Rumuli. Nikasema Mungu wangu, yaani na wananitoa hapo wananipeleka hapa. Nacho kikawa kitendawili. Nikasema Mungu wangu. Haya, nikapokea barua. Tunashukuru yahusu utume wako. Tunashukuru kwa utume wako uliofanya katika konventi ya Bunena. Sasa unaombwa kuhamia katika konventi ya Rumuli ambapo utashughulika na wageni, kukaribisha wageni na shughuli za ndani. Haya, kazipiga picha shughuli za ndani na wageni, nitawaweza, Mungu atanisaidia. Hata kama sikia kitu tunajifunza. Nikawa sina hofu sana. Lakini sasa nikawa naona kama wameniweka karibu sana na Rumuli, Bunena, mazingira hayo hayo. Nikaanza kusema, yaani wewe mtu unamtoa Bunena unampeleka Rumuli.
Unampeleka Rumuli.
Sasa ngoja ni siku ya kuondoka. Father Simoni ndiye alikuwa paroko wetu. Simoni sasa Ikurura marehemu ndiye alikuwa paroko wetu. Father Daudi alikuwa ni wa vyama vya kitume. Na yeye alikuwa anakaa pale Bunena. Wote walikuwa zamani wanakaa Bunena wote. Mbasa wa vyama vya kitume, paroko, nani msaidizi. Kwa hiyo sasa paroko hakuwepo, alikuwa ana duty wapi? Akasema Father Daudi ndiye atakupeleka, ndiye upange naye safari yako. Nakaenda kwa Father Daudi nikasema, sasa Father, twende saa 8. Nikuta ameshamaliza kula na mimi nitaenda nimekula. Akasema sawa, hamna shida. Ilipofika saa 7 nikaona saa zimeenda. Nikarudi tena kwa Father, saa 8 nitakuwa sijawa tayari, twende saa 10. Haya, Father Daudi mwenyewe alikuwa anakubali tu.
Mm.
Akasema haya, hamna shida, tutaenda saa 10. Ilipofika 9:30, yee! Nikaona 10 zimefika, nikarudi tena kwake nikatuma ujumbe. Alafu sikwenda mwenyewe.
Mm.
Nilimtuma mdada mmoja tulikuwa anatufanyia kazi pale konventini. Nilimwambia Father Daudi, twende saa 12. Maana mimi nitakuwa sijamaliza. Sio nafunga nini? Lakini bado nilikuwa nasikia yani kile kitendo cha kutoka Bunena.
Mm.
Nilikuwa nasikia bado hakijanikaa vizuri. Basi. Father akasema sawa, tutaenda saa 12. Hiyo sikubadilisha tena. Hivyo hivyo basi wakawa wameniandalia mizigo yangu. Kwa kweli kuja kufika saa 12 kasoro, Father Daudi akawa ameshusha gari lake, amekuja pale konventini, tukapakia mizigo, masista watatu wakanisindikiza. Mizigo yangu iliishia huku kwenye buti, masista watatu wakakaa hapa katikati.
Mm.
Na mimi nikakaa mbele wakanipeleka. Si nikaanza kulia sasa. Yaani jamani, maisha haya. Sasa nilikuwa nalia nini? Nikaenda nalia, huku najipangusa najikausha, lakini nasikia nalia rohoni, machozi yanatoka, najipangusa alafu najikausha.
E Mungu, naitika wito wako, umenijua mimi hata kabla sijaumbwa, kabla sijazaliwa.